Niseme asante sana kwa wewe ambaye unazidi kutazama VMix kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Asante sana kwa wewe ambaye unazidi kutuma SMS kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kupitia Instagram andika vmix_channel10 na kupitia Facebook andika VMix. Mie pia napatikana kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kupitia Facebook nitafute kwa jina la Mwaka Zeboy, yani MWAKA unacha nafasi ZE unacha nafasi BWOY, na kupitia Instagram andika Mwaka TZ, yani MWAKA then TZ. Tutapata nafasi ya kushauriana, tutakosoana, tutaelekezana vitu vingi kuhusu mziki wa Bongo Flava na kuhusu vitu mbalimbali ambavyo vimetokea katika sanaa mbalimbali duniani kote, right? Okay, niko hapa pia niko na story ambayo inamhusu Walter Chilambo all the way kutoka pande za Mbeya Green City. Ni mmoja wa wasanii ambao walipatikana au umaarufu wake mkubwa ulitokana na ile shindano la Epiq Bongo Star Search 2012, na mtaani kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Ni yapi? Ni nini? Mshindi wa Epiq Bongo Star Search 2012 Walter Chilambo, kijana mwenye damu ya asili kutoka Mbeya, mkoa ambao umetoa wasanii kama Quick Rocka, Izo Business pamoja na wanamitindo wazuri kama Amber Lulu na wengine wengi. Walter Chilambo aliingia kidedea mbele ya Salma Yusufu kutoka Zanzibari ambaye alifanikiwa kutinga naye pamoja fainali ya washiriki wawili tu, ambapo alichukua milioni 50 kama zawadi ya ushindi. Baada ya hapo tukaanza kusikia ngoma ambazo aliachia kupitia mziki wa Bongo Flava kama Mimi ni Wako, Siachi, Mavela na nyingine nyingi. Sasa ameamua kuitumia sauti yake katika mziki ili kumtumikia Mwenyezi Mungu katika mziki wa gospel. Na haya ni mambo ambayo yamebadilika kutoka kwa Walter Chilambo baada ya kuingia katika mziki wa gospel.
Vimebadilika vingi tu, ya mimi kama binadamu niko vile vile muonekano wangu, lakini ndani yangu vimebadilika vingi sana. Nimekuwa na amani zaidi na najiona niko huru zaidi kuliko kwenye nilikuwa. Kwa naona niko sehemu salama zaidi kwenye maisha yangu.
Na vipi kuhusu muonekano? Maana asilimia kubwa ya wasanii wa kiume wa gospel hupenda kutumia vazi la suti. Kwa Walter Chilambo imekeje? T-shirt na jeans?
Kwanza mimi sijawahi kuwa na muonekano wa Bongo Flava wala muonekano wa sehemu nyingine. Yaani mimi kwenye Bongo Flava pia nilikuwa niko kawaida sana. Yaani mimi napenda kuwa simple tu. Sipendagi makuzi makuzi mengi, kwa hiyo yaani kuna tofauti kidogo, lakini hata kwenye mavazi yangu sasa hivi, kwa sababu siwezi tena kushusha mamilegezo sana, sijui nini uni hakuna. Kwa hiyo kuna muonekano kidogo, kwa sababu nipo sehemu nyingine, niko sehemu ya kujiheshimu zaidi, nakutana na watu tofauti tofauti, watu fulani fulani najiheshimu, nakutana nao. Kwa hiyo mavazi yangu kidogo yamebadilika kidogo, tofauti na kwenye Bongo Flava.
Na stori zilizopo mtaani kwa wadau mbalimbali ni kuhusiana na Walter Chilambo kukimbia mziki wa Bongo Flava kutokana na sababu zinazosemekana kwamba mziki wa Bongo Flava kwa sasa uko tight.
Mimi sijawahi kuona Bongo Flava ngumu, wala Bongo Flava haikuwa ngumu kwangu. Ingekuwa ngumu basi nisingekuwa na mafanikio, lakini Bongo Flava haikuwa ngumu, ndio maana nilikuwa na mafanikio.
Tunaamini ya kwamba wakati unafanya maamuzi ya jambo lolote linahitaji umakini na kujitoa na kutafakari kwa kina. Ilimuia vigumu kiasi gani Walter Chilambo kuachana na mziki wa Bongo Flava na kuingia katika mziki wa gospel?
Haikunia vigumu sana, japo ni kitu cha ambacho ni maamuzi magumu kwa madai bana, mtu anahama tu kwamba sitaki tena Bongo Flava. Maamuzi magumu, afu hasa kwa umri wangu mimi bado kijana.
Asante ndiyo ngoma ambayo inafanya vizuri saizi kitaa cha saba tangu ameingia katika mziki wa gospel. Shout out kwako Walter Chilambo.